Mimi kama mama najitahidi sana kumwelewa mwanangu mpendwa anayetembelea vidole, anayejibamiza bamiza, asiyechangamana na watoto wenzie, anayeshindwa angalia watu machoni na kuzunguka zunguka. Huko nje dunia itamwelewa kweli?
Mamlaka ya hali ya hewa imeonya wakazi kuchukua tahadhari dhidi ya mvua kubwa na pepo zinazotarajiwa kuanza wiki hii.
Tukimbadilishia ratiba ya usafiri atasumbua. Amezoea pikipiki yako.
Siwezi wapeleka, nina safari zangu zingine. Mpandishe daladala kama watoto wengine.
Jamani, Baba Fidi, leo ni siku ya ubunifu, akashindane na wenzie, ndio ratiba yake ya leo.
Sijali kama ipo kwenye ratiba zake, mpeleke mwanao hospitali. Kila wiki anatapika tapika tu, sitaki kukuta maiti yake ndani kwangu.
Ah, jamani, nitafanyaje sasa?
Ha, Fidi unatengeneza nini?
Wewe, hebu toka hapo! Unataka uambukizwe ukichaa? Uwe zezeta? Twende huko lione.
Mwanangu, tulia. Haya, angalia ratiba ya leo.
Oya shemeji, mtulize mwanao basi. Dogo, acha kujibamiza kwenye kiti ase.
Mama, hebu jitahidi kumsimamia mwanao. Ana tatizo gani? Mvua kubwa inakuja, hatutaki tukute hapa.
Jamani Fidi, tulia basi.
Mnamdekeza sana, kisindano kidogo tu vita.
Hadekezwi wala haumwi, ana usonji.
Unini? Uso nini? Haya magonjwa yenu siyajui. Baba, kaa vizuri upigwe bomba eh?
Nesi, hebu subiri, subiri.
Lakini daktari.
Nisikilize nesi, sio hilo tu, ni muhimu wagonjwa wote kuhudumiwa kwa staha na umakini, hasa watoto kama Fidi wenye usonji.
Ikwela hiyo, ikwela, ikwela. Mama, unaenda?
Oh.
Tafrani.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Ole wenu Fidi abezwe. Mnajua Fidi ana kitu gani anataka kuwaonyesha? Hebu kuweni na utu. Fisi hawa wanakaribia, tusukumeni chelezo jamani. Sukuma! Haya, twendeni haraka, twende! Fisi, fisi hao, fisi wanakuja. E Mungu tusaidie!
Tunaangamia jamani, tunaangamia. Twendeni polepole.
Mtoto nilimdharau kaokoa maisha yangu. Aibu.
Ukimya wangu umechangia watoto kama Fidi kupata tabu. Nisamehe mwanamke mwenzio.
Ni muda sasa tujifunze. Kila mtoto ana umuhimu wake.
Yaani usonji sio ugonjwa. Unyanyapaa hutakiwi kabisa. Unavunja familia, mahusiano ya jamii na ukuaji wa watoto wetu. Yaani wote tujifunze. Hii hali ya usonji inaweza kumpata mtoto yoyote yule.
Na mimi kama mzazi nitakuwa mstari wa mbele. Kwa pamoja tuungane na tushirikiane katika malezi.